Jumla ya shilingi bilioni 240 sawa na asilimia 99.7 ya gharama za mkataba wa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka kwa awamu ya kwanza zimetumika. Gharama zote za ujenzi wa mradi huo ni dola za Kimarekani milioni 325.37 kupitia mkopo wa Benki ya Dunia. Beatrice Eriki anaarifu zaidi.
Jijini Dar es Salaam na mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART Asteria Mlambo alipokuwa akitoa taarifa ya mafanikio ya ofisi ya waziri mkuu katika utekelezaji wa mradi huo kwa kipindi cha mwaka 2005 hadi 2015, ambapo inaonyesha mafanikio ingawa zipo baadhi ya changamoto ambazo zinatafutiwa ufumbuzi kila zinapojitokeza. Suala la utoaji wa elimu kwa wananchi pamoja na madereva wanaotumia vyombo vya moto hususan katika barabara za mradi wa mabasi yaendayo haraka DART linapaswa kupewa kipaumbele, hatua itakayowezesha mradi huo kuendeshwa kwa ufanisi.
Kwa sababu magari mabasi yatakayoletwa yatakuwa mapya na yatakuwa na uwezo mkubwa wa kupakia, yatakuwa na viwango vinavyokidhi kukushawishi wewe kuacha gari yako nyumbani. Vitakuwa na utaratibu mzuri wa kukata tiketi ya mwezi au ya wiki. Kwa hiyo unaweza ukaplani safari yako. Kwa hiyo magari yakipungua barabarani, tutakuwa na nyoshi itapungua sana barabarani.
Chumba kina usalama wa kutosha, na kama vile vile mnavyoona vifaa ambavyo vimefungwa humu ndani ni vya kisasa na ni vinahitaji ulinzi ili visiibiwe na vibaka mtaani.
Bi Mlambo amebainisha kuwa inatarajiwa ifikapo mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu alama na ishara zote za barabarani zitakuwa zimefungwa, hivyo wakala pamoja na askari wa usalama barabarani wanapaswa kujiandaa kuelimisha na kusimamia watumiaji wa miundombinu husika. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.